Ni kwenye shule ya msingi ya St Bakhita Loyo ambapo hafla ya kustaafu kwa Mwalimu John Ekadeli, mwalimu aliyekuwa wa somo la dini na somo la historia katika shule ya msingi. Kupitia kwa jumbe za pendo na uhusiano, aidha mwalimu aliweza kujulikana pakubwa zaidi kutokana na kazi yake ya ualimu. Aidha jinsi alivyoanza kufunza viongozi kadha wa kadha akiwemo mama ni moja Ruth Kuya. Aidha alimtaja mwalimu kuwa ni aliyekuwa shaibu zaidi na bado kijiji kizima kingali kinamjua kwa mazuri aliyoyatenda. Viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe Namuar, aidha naye aliweza kuhudhuria na Mheshimiwa Susan Aletia kwenye sherehe hiyo. Kupitia kwa siku hii, aidha wazazi, walimu na wanafunzi walipata siku hii kwa kuweza kutembea kwa kurembesha siku hii ya mwalimu kwa kigo na kigomo, huku wakitembea naye kwenye jukwaa. Mwalimu alitembelea katikati ya kwapa huku akionyesha upendo usiodhihirika. Baadhi ya walimu aliowafunza kabla ya kuweza kustaafu walijisifia zaidi, kwani alikuwa ni mwalimu mtiifu.
Ililelea mimi pamoja na madhehebu hizi zingine. Kwa hivyo mwalimu, nimesema stay sound spiritually, endelea kuishi katika hekalu ya Bwana.
Nimefanya kazi kwa serikali kwa miaka 34. Nkar 30 ang'omon alo service. Lakini nkar lukwanga arai 11. Vile nilipofikisha miaka 60, basi serikali ikasema kwamba wewe umestaafu, sasa rudi nyumbani. Lakini mimi najua kwamba kwa Yesu Kristo hakuna kustaafu kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu amekuwa mwaminifu kwangu na nyinyi pia. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mshukuru Mungu kila wakati. Hata kitabu cha Zaburi 107 kifungu cha kwanza nasema ya kwamba mshukuru Mungu, jifunza kumshukuru Mungu kwa sababu upendo wake ni mzuri sana. Kwa hivyo siku ya leo ni kubwa sana. Ni siku ambayo Bwana ametenda, ni siku ya kipekee. This is the day the Lord has made and we shall rejoice in it. Hiyo ndio Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Zaburi 118 mistari ya 4 nasema kwamba this is the day the Lord has made and we shall rejoice in it. Ni siku kubwa sana ambayo Mungu ametenga na mimi na wewe tuwe mahali hapa na tumshukuru yeye na kumrudishia yeye Mungu asante. Kwa hivyo, kwa mambo mbalimbali ameniepusha kwa mtego mbalimbali na kwa hatari mbalimbali mpaka akanifikisha siku ya leo. Kwa hivyo kwa hii sherehe, hii sherehe ina mambo mawili. Ya kwanza ni kumshukuru Mungu. Hiyo ndio jambo la kwanza hii sherehe. Ni kumshukuru Mungu kwa yale amenitendea mimi, ametendea hata wewe. Arai kinyakakin Akuj alakara. Mata nabo. La kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kinyakakinit Akuj alakara kwa yale ametenda na atubaki alotooma eboyor kang. Meere ngikilinga kang, ananguna nitokona ne. Kori meere aodou kang, kori meere achwan kang. Arai ngikilinga Akuj ndio amenifikisha kwa muda huu yote.
Mbunge wa Turkana ya Kati Joseph Emathe Namuar amesema hakuna maandamano yoyote yatakayofanywa katika eneo bunge la Turkana ya Kati, kwani sasa gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai anafanya kazi na Rais Daktari William Ruto.
Itaenda 70% ama 80% inaenda kwa external debts. Hiyo ndio sense kwa wale ambao hawaelewi maneno. Tatoa wapi subsidy? Juzi maneno ya subsidy ya mafuta, Uhuru na Raila wakasema wacha tulipe wenye mafuta bilioni 15, 15 billion. Deni hiyo haijalipwa, imewekwa juzi kwa budget yenye tumepewa ili tuweze kulipa hiyo deni ya subsidies ya fuel kwa suppliers. Kwa hivyo kuna ukora, na Ruto amesema ya kwamba kama kuna pesa anataka kupeana ni kwa production ya agriculture, na hakuna nchi ambaye haistawi bila kilimo. Kila nchi inastawi kwa kilimo. Ndugu zanguni, poleni kwa sababu najua ya kwamba jua imeenda. Na tujikaze, yule ako naye asaidie mwingine, tufanye kazi, tufanye kazi, ikipatikana tujikaze, ndio tuweke chakula kwa meza. Kupiga mdomo tu haiwezi kutusaidia. Tusaidiane tu sisi Waturkana, hakuna maneno ya per diem. Mtu anaweza toka Kibish aende Lokori bila per diem, anajua kwamba kuna marafiki barabarani na atafika. Hiyo ndio ningewaachia nyinyi.
Kupitia kwenye hafla hiyo, aidha, Mheshimiwa Susan Aleta ameweza kuwarai viongozi wa kaunti ya Turkana kuangalia walimu wanaostaafu na wale wanaotafuta kazi katika kaunti, kwani pengo kubwa la walimu limeachwa mno. Huyu hapa akizungumza.
Nawi. Keya ngaropiyae na pison. Tolemuna ngimwalimu ngulu nakina tani contract ya kidogo kidogo kitatama ngide. Kuliko ngakiro na atamar kani ke eyei shortage ama ibulara ngimwalimu alo Turkana. Luku kuliko akiboikini nawi anyorumorito siling. Ejok ngakiro nguna wori eroko. Ayeni atamar erai na amor ngakiro nguna kama keyei ibore ni ya CDF, kupanyak ibore ngini. Keya ngakiro ni eyena gavana ipotori Lotush. Kipanyakina ngakiro nguna tojok ngitunga lu akitithilikini tobiyete ngitiemokino ngimwalimu. Kuwaweka katika contract kuliko kukaa na hii nguvu yote na hii experience yote, wapatiwe hata kama ni contract, waweze kuendelea kufundisha watoto wetu, ili wakati walimu watatoshea, basi hao waende nyumbani. Si ni ukweli? Lakini zaidi yote nataka kuwashukuru kwa niaba ya jamii. Nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanya kazi ya leo kutimilika. Jambo la pili, nataka kushukuru kamati ikiongozwa na Mwalimu Ewoton kwa sababu ya kazi mzuri ambao waliweza kufanya. Ya tatu, nataka kushukuru jamii ambao waliendelea sana sana. Sisi wenye tulikuwa mbali tulikuwa tunategemea dada yetu Rebecca, na kweli aliweza kutekeleza mambo haya. Ya nne, nataka kushukuru walimu wa shule ya Loyo kwa sababu ya kusimama pamoja na ndugu wetu kwa sababu ya kazi ya siku ya leo. Ya tano, nashukuru majirani wote ambao waliweza kusimama na hii kazi. Sita, nataka kushukuru makanisa yote, kanisa la PAG, kanisa la Redeemed, kanisa la Holiness na wengine wote. Mungu wa amani aweze kuwabariki. Na mwisho, wanafunzi ambao wameweza kuonyesha kazi ambayo mwalimu aliweza kufanya. Zaidi ya yote, Mungu wa amani awabariki, awainue, awalinde, aendelee kuwainua hata katika kazi zenu, na kila aweze kusimama pamoja nanyi. Mbarikiwe sana.
Kupitia kwenye sherehe hiyo, aidha, wakazi wengi walijitokeza zaidi na kufanya kuwa ya kufana pakubwa zaidi, huku wanafunzi wakimwimbia nyimbo za tawasifu na wasifu kwa ajili ya kazi aliyoifanya akiwa ndani ya St Bakhita Loyo. Aidha, wazazi wengi wameweza kumsihi gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai aidha kuweza kuwatengea walimu wanaostaafu na ambao wangali na nguvu kuweza kuendelea na kazi yao. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana, saa 1.
Happy retirement, happy retirement, happy retirement, pongezi mwalimu.
Tuna ombi moja, ubaki mwalimu wa jamii, wewe ni mwalimu bora, twasema eko baba.
Happy retirement, happy retirement, happy retirement, pongezi Happy retirement, happy retirement, pongezi mwalimu.
Shukrani sana kwa elimu bora baba, wewe ni mwalimu bora, twasema eko baba.
Happy retirement, happy retirement, happy retirement, pongezi mwalimu. Happy retirement, happy retirement, happy retirement, pongezi mwalimu.
Shukrani sana, umekuza talanta zetu, wewe ni mwenye bidii, twasema eko baba.
Happy retirement, happy retirement, happy retirement, pongezi mwalimu. Happy retirement, happy retirement, happy retirement, pongezi mwalimu. Happy retirement, happy retirement, pongezi mwalimu.